Jioni ya leo, kabla sijakuletea neno la Mungu, ninapenda nitamka neno juu ya jambo hili ambalo tayari limekuweko mtandaoni kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Swala la mimi kuondoka TAG na kutumika nje ya dhehebu langu ambalo nimekuweko ndani ya kanisa langu ndani ya zaidi ya miaka 50. Sio kitu cha kawaida kwa mtu yeyote mkomavu na mtu mzima. Hawezi kufikiri kwamba naweza kukurupuka tu nikajikuta tu nimefikiri, alafu umri huu ni mzee mimi. Mambo kama hayo pengine ningeyafanya ujanani basi nilipokuwa na nguvu kuliko sasa, lakini nimelazimika kufanya hivyo kwa upendo, kwa amani. Na sitaeleza mengi kwa sababu sihitaji mashindano ya namna yoyote, lakini nitasema lile ambalo limenifanya nitoke nihudumu nje yangu ambalo nimekuwa ndani yake kwa zaidi ya miaka 50. Nimeokoka mwaka 68 mpaka leo ni miaka mingi. Na nitasema mawili tu. La kwanza nitasema sababu za mimi kutoka, na la pili nitasema nimetokaje. Maana kutoka ndani ya kanisa kuna kutoka kwa aina nyingi. Kuna kutoka kwa kuasi, kwa maana ya unagombana na viongozi, wanakuambia hujatii, unaamua kukaidi kutoka. Mimi sijafanya hivyo, na kama kuna mtu atasema nimeasi, nitapenda sana niletee uthibitisho wa kimaandishi. Sijafanya hivyo, nitakueleza nimetokaje. Sasa na ili kusiwepo mgongano, nitataja mambo haya haya ambayo yako kwenye barua yangu niliyoliandikia kanisa langu. Ni hayo hayo ambayo nitasema, lakini pia yale nitakayoyaeleza kuhusu jambo la pili, nimetokaje, yamo kwenye document hili, kabrasha hili la ripoti ya makabidhiano ya kanisa la TAG Majumba Sita Gospel Campaign Center kwa uongozi wa jimbo la Mashariki Kati Kusini tarehe 18 Disemba 24, ambayo imesainiwa na viongozi wote wahusika, kuanzia mimi mwenyewe naye kabidhi, askofu wangu, halafu katibu wa jimbo. Na kwa kweli ili kuwa salama, niliomba makabidhiano haya yafanyike chini ya mwanasheria, wakili, advocate. Kwa hiyo sahihi yake iko hapo na muhuri wake uko hapo, ni wakili wangu. Kwa hiyo nitakueleza hivi nimetokaje. Sasa kwa nini nimetoka? Nashukuru, nadhani pia uongozi umeshasoma kwa sehemu barua yangu, kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba kwa sehemu wameisoma. Kwa hiyo naomba na mimi nisome. Kichwa cha barua yangu kinasema kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la TAG dhidi yangu. Neno kukubali kutokukubaliana ni kanuni ya uongozi inaitwa to agree to disagree.
au disagree agreeably. Kwa hiyo watu wote waliosoma uongozi wataelewa sentensi hii, nimetumia kanuni ya uongozi. To agree disagreeably or to agree to disagree. Kwa hiyo tafadhali mtazamaji, unaposikia hiyo na wote wanaoisikia wajue nimetumia kanuni hii aliyoitumia Paulo na Barnaba. Wakakubaliana, wakakubali kutokubaliana ili wasiharibu kanisa. Walipopishana juu ya Barnaba, aliitumia pia Abrahamu na Rutu. Alipoona kuna mzozo kati ya watumishi wake, kabidi akubali kutokubaliana. Ukienda kusini nitaenda kaskazini, ukienda mashariki nitaenda magharibi. Kwa hiyo nimetumia principle of leadership. Naomba nisome tu hivyo hivyo, maana ndivyo inavyotakiwa. Baba Askofu, na kusalimu wewe pamoja na kamati yako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la Tanzania la TAG dhidi yangu. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi, a leadership decision, sio wa kugombana na mtu, wa kimaongozi, wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza kuniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa, lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza ili kanisa lisiharibike bure. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Matatu. La kwanza kabisa ambalo ndilo kubwa kwangu kuliko yote, yakisema yoyote mengine, lakini mengine yatakuwa ni visababu, ni vinyongeza nyongeza tu, lakini kwangu naye niliyotoka kwangu, na dunia elewe hivyo, kwangu ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo, inatafsiriwa na baadhi kuwa na alisema vibaya kanisa na ninalibomoa, na hili jambo limevuma sana, na baadhi ya wenzangu wanahubiri kanisa hili halijafa, ni zuri sana. Na ninapoongea kanisa limekufa, nimeshafafanua kwenye mahubiri yangu. Sisemi kanisa moja tu la TAG, nasema makanisa yote. Na nikasema nitakuwa mnafiki kusema makanisa mengine, la kwangu nisiliseme. Nimesema hivyo mtandaoni. Na swala la kufa, ukinitaka nithibitishe, nitathibitisha. Kama mtu haelewi kanisa limekufa, nikitakiwa kuthibitisha nathibitisha. Kwanza hata hivyo sihitaji kuthibitisha, kwa sababu kila mtu anajua mahali ambapo Mungu kuna kifo, si unajua mahali ambapo kuna shida kiroho, mtu anajua, aliye ndani ya kanisa hata asiye ndani ya kanisa, kwa sababu tunatambulikana kwa matendo yetu, sio kwa roho zetu. Kimsingi ujumbe huu Mungu amenipa karibu miaka 30 sasa. TAG inapoanza uamsho mwaka 2019, mimi nimeendelea kuhubiri uamsho, nazunguka Afrika na wote wanaonifahamu Malawi, Msumbiji, wapi na hapa Tanzania. Sio ujumbe na uanza leo, na kulionya kanisa kufa sijaanza leo. Japo nasikitika, pamoja na kelele, kanisa limeendelea kufa.
Sasa nimekuwa nikihubiri na kufundisha, kwa kuwa jambo hili linaleta utata, nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG, nikahubiri kanisa kufa nje ya TAG. Bwana, ni ujumbe ambao Mungu amenipa na ni hali halisi duniani kote. Kwa hiyo naomba dunia nielewe, ni kwa sababu ya mgongano huu. Siwezi kuwa tayari mimi niseme kanisa limekufa halafu kiongozi wangu aseme halijafa, tuanze kupishana katikati ya watu. Najisikia vibaya, mimi siwezi kushindana na kiongozi wangu. Kwa mimi ndio maana nikaamua nikae pembeni niendelee na huu ujumbe Mungu amenipa, nione tutakakoishia. Unapopewa kitu na Mungu unaendelea mpaka mwisho wake, uishi njiani. Sina shida na mtazamo mwingine, akiona kanisa halijafa ni mtazamo wake. Kwa hiyo sina shida na mtazamo, na kwa kuwa mitazamo inakinzana, nachukua wajibu wa kimaongozi mimi kukubali kuto kukubaliana, ili amani iwepo na mimi niendelee na kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Na ndicho hicho, hivi ndio nafungulia, yaani nafungulia wakereketwa, twendeni tumhubiri Yesu. Na waita wakereketwa wote dunia nzima. Sasa kumekucha, yaani ni kama mbuzi amekata kamba, ole wa nchi na bahari. Na hatuwezi kumwacha shetani auwe kanisa. Na hata vijana nimesema hatuwezi kuwaruhusu waingize humu vitu vya ajabu ajabu, wasubiri tufe. Nimesema hivyo, lakini hatutakufa haraka, Yesu atatulinda. Na nimekuwa nikilia nirithishe vijana. Kwa hiyo ndugu zangu na dunia yote, hili ndilo kubwa kwangu. Kama mtu atasema na mengine mimi sijui, kwa kuwa sijawahi kusema naye mezani hayo mambo. La pili, hili ni dogo la swala la kijana wangu kutoka TAG na kuamua kutumika na kanisa la PCC ambalo ni kanisa ambalo nilisajili Canada, nafanya umisheni kule. Ambacho ni kitu cha kawaida kule ninaposajili lazima niwe kiongozi kule. Lakini hapa Tanzania ni kijana wangu ambaye ameamua kutumika na hilo. Imesikika kusema kwamba nimesajili. Jamani, naruhusu watu waende Wizara ya Mambo ya Ndani wakacheki kama watakuta nimesajili huduma yoyote, waniite waende, au waniletee uthibitisho kwamba mchungaji ni wewe uliyesajili, walete hapa. Nadhani nashauri watu wasiongee vitu bila kufanyia upembuzi yakinifu. Ni mtoto wangu, na swala la mtoto kufanya huduma kwenye kanisa jingine sio mtoto wangu tu, hata watoto wengine mbalimbali. Hata hapa ndani ya TAG wako wachungaji ambao watoto wao wana huduma zao, hawafanyi na baba zao, lakini baba zao hawajawaacha, wanawasapoti kwa namna wanavyoweza. Kwa hiyo sasa hili nalo ambayo mtoto wangu ndiye amehiari kutumika nalo, na mimi nikamruhusu na kutoa taarifa rasmi kwa uongozi kuhusu kuondoka kwake TAG, pamoja na maelezo yangu yote niliyotoa katika ngazi zote husika. Nilipoitwa section, nimeitwa jimbo, nikaeleza ni mtoto ndiye anayehusika na hili hapa Tanzania, na mimi nimemruhusu. Bado jambo hili limeleta shida kwamba hapana, ni wewe unalo. Jamani, nikaona Kaamua kuchukua hatua ya kukaa pembeni ili kuleta utulivu kwa kanisa la Bwana. Na la tatu, kumekuwa na kelele nyingi katika ngazi mbalimbali za uongozi dhidi yangu na wakati mwingine kusema vibaya. Sina tatizo la kusema vibaya, Yesu alisemwa sana, lakini kwa ufahamu wangu nikaona, nikajaribu kutumia kanuni ile Paulo aliisema, sijui kama iko sawa, kwamba kama kutokula nyama kwangu kunamfanya mwenzangu awe salama, sitakula hata milele. Kwamba basi kama jambo hili linasumbua, basi nikikaa pembeni nitawasaidia wale ambao wanasema vibaya waache, ili wasitende dhambi bure. Ndio mawazo yangu. Niwapunguzie hatia ya kusema vibaya. Nikiwa pembeni sasa wakinifuata na huko, basi sina hatia. Ni dhambi yao wenyewe. Naelekea mwisho. Nilipo yatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimekuwemo kwa zaidi ya miaka 50, kwa kuwa natoka sasa hapa. Amina. Sababu ni tatu nimezitaja. Ninaanza la pili, nimetokaje? La pili, nimetokaje? Nilipoyatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimelitumikia kwa zaidi ya miaka 50, kwa kuwa natoka kwa amani. Jamani, nimetoka kwa amani baada ya kuona hayo ambayo nimeyataja matatu huko mbele yatanifikisha pabaya. Kwa nini nifika pabaya huku naona? Na hasa la kwanza, mwenzenu hapa silali na keleketo hata sasa hivi niingie huko, ningekuwa sijui na mabawa, niruke tu nipige kelele, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Jamani, tengenezeni njia zenu, ndio kiko moyoni mwangu. Maana hata hayo wengine watasimama, yeye ndio anajidai, Mungu tu ndio amesema na yeye. Jamani, mimi sijasema, Mungu hajasema na wewe. Na wewe eleza ambacho Mungu kasema na wewe, mimi naeleza ambacho Mungu kasema na mimi. Kwa kuwa natoka kwa amani bila ugomvi na mtu na wala sijatenda dhambi. Nasema bila ugomvi, waulizeni kamati ya section walipokuja kwenye kikao, kama nilifanya ugomvi watoe ushahidi hapo. Waiteni waulizeni askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini nilipoitwa, kama nilifanya ugomvi au nimeonyesha aina yoyote ya ukaidi au ya kutokuwatii, watoe ushahidi wao. Sina ugomvi na mtu wala sijatenda dhambi. Kama ningekuwa nimetenda dhambi, ningeletewa agenda, mchungaji, unatumiwa dhambi hii. Vikao vyote viwili vya section na jimbo nimeulizwa juu ya PCC, kwa nini umeanzisha kanisa? Nikasema sio mimi, nimemruhusu mtoto. Kwa kuwa sijatenda dhambi yoyote wala sijavunja katiba ya TAG. Kuna moja ambalo niliambiwa nimevunja katiba, la kumwombea mchungaji Yohana, kumweka wakfu, consecrate, kwamba umevunja katiba ya TAG, maana anayeombea ni halmashauri kuu na askofu mkuu. Ni kweli, lakini nimejibu hivi, mimi sijamweka wakfu ili awe MTAG, nimemweka wakfu awe PCC. Sijui kama kuna sheria inayozuia kumwombea mtu aende kwenye huduma. Ningemweka wakfu awe TAG, nisingethubutu hiyo. Siwezi kuchukua mamlaka hayo. Na wewe una mamlaka gani? Mimi ni mchungaji Kiongozi wake amekuwa mchungaji wangu msaidizi, nina haki ya kumwombea anapokwenda kuanza huduma, na wote tunafanya hivyo. Na wachungaji wenzangu ambao wamesimika viongozi wapo, sio mimi tu, na wamesimika viongozi wa makanisa mengine, sio ya TAG. Kwa hiyo sijavunja katiba, ningemsimika awe TAG. Hapo kwa kweli nilikuwa tayari, hata waangalizi niliwaambia ningepiga magoti hapa mniombee hata kama ni vijana. Kwa hiyo hakuna fungu la katiba nililovunja. Hata hivyo, katika yote niliyoletewa niliuliza kuna tatizo gani la kibiblia, wakasema hamna. Kuna tatizo gani la kikatiba? Hamna. Ni nini? Tunataka tu